Na la kusikitisha ni kwamba wengine tukizungumza masala ya Ahlul Bait wa tayari nafsi ishmaazat nufus, nafsi zasikia dhiki, hawataki hata watajwe. Amewachukia mpaka hata kutajwa hataki. Na si dini, nawaambia bikulli saraha wa fi saraha raha, ni hatari sana kuchukia Ahlu Baiti Rasulillah, au kwa lugha ya uwazi kuwachukia masharifu. Masharifu nasaba zao zimesihi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna watu waishi na chuki, wako wajulikana. Na dalili moja, angalia, utasikia siku zote Mtume asema nimewaachia vitu viwili, kitabu Allahi wa sunnati, Qur'ani ya Mungu na suna zangu. Hadithi hii mimi tangu kubaleghe mpaka niseme hivyo, tangu kubaleghe kielimu, kubaleghe kiumri, ndiyo ninayoisikia kwa wengine, kana kwamba hakuna nyingine, ni hii tu, kitabu Allahi wa sunnati, mashekhe, kitabu Allahi wa sunnati. Lakini kuna na nyingine tena, hii iko katika sunan, bali baadhi ya wanawazuoni wasema hii wa sunnati ni riwaya dhaifa, tushazungumza hayo katika baadhi ya mihadhara. Lakini kuna hadithi nyingine katika Sahih al-Imam Muslim ya Sayyiduna Zaid bin Arqam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama fi makanin yud'a, mahala ambapo ni Ghadir Khum. Mtume akasimama mahala hapa katika baadhi ya safari zake, akasema nimewachia vitu viwili, kitabu Allahi wa itrati, nimewachia Qur'ani, kitabu cha Mungu na kizazi changu. Kisha Mtume akasema, baada ya kusema kitabu Allahi wa itrati ahla baiti, akasema mara tatu, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, thalath marat. Sasa hadithi hii mashekhe wengine hatujasikia kuisoma, sijui hawaijui, sijui nini, lakini kitabu Allahi wa sunnati siku zote kidaraja zikilinganishwa, hii ni bora mara zote kuliko ile. Lakini mbona hii hatuwasikii? Kitabu Allahi wa itrati ahla baiti, tena udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Hii iko katika Sahihu al-Imam Muslim an Sayyidina Zaid bin Arqam, iko katika Sahih Muslim. Hii katika Sunan, na hiyo kitabu Allah ile wa sunnati wameidhoofisha, wengine wasema ni riwaya dhaifa. Kwa hiyo kuna watu waishi namna hiyo, na sijui watu hawa ambao kwamba hawapendi Ahlul Baiti watajwe, siku ya Kiyama watakwenda kumwangalia Mtume kwa uso gani? Huyo anaotuamrisha, huyo anaotukariria, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Leo iwe Ahlul Baiti wewe una chuki nao, Ahlul Baiti utake kuwaona, utake kuwasikia. Hebu niambie, utakwenda kumwangalia Mtume kwa uso gani siku ya Kiyama? Na hawa ni Ahlul Baiti na wewe huwataki. Hata uwe na ndevu kubwa kiasi gani shekhe, kama hawa huwataki, Mtume hatakuwa na wewe shekhe.